Majina naitwa Ongujo wa Kibara Nyamarwa, ndiye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rorya. Nipende kusema kwamba hayo yote yaliyoandikwa kwenye media ni uongo, kwa sababu mimi ndiye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rorya, lakini pia mimi ndiyo mwenye ilani katika wilaya hii ya Rorya. Ndugu waandishi wa habari, hiyo tarehe 20 wanaozungumzia ni kweli, mimi nilifika kwenye ukumbi na pale mimi nilifika muda wa jioni, wakati shughuli zote zilikuwa zimeshaisha. Malengo ilikuwa ni kwenda kuwasalimia makatibu tawi pamoja na makatibu kata. Hao viongozi wa ngazi ya tawi na kata ni viongozi ambao tulishirikiana nao kwenye uchaguzi uliopita mwaka jana, na baada ya uchaguzi tulikuwa tujawahi kukutana. Sasa kwa kuwa walifika hapa Shirati na pia ni muda mwafaka ambao walikuwepo wote, nikaona si vema wakaondoka bila mimi kwenda kuwashukuru. Leo kikubwa kilichonipeleka pale ni kuwashukuru na pia kusalimia wageni ambao walikuwa wamefika kwenye wilaya yangu. Mimi kama mwenye ilani, hakuna sehemu yoyote ninaozuiwa kufika pale wanapofika viongozi wa chama, kwa sababu mwenye ilani ni mimi. Kwa hiyo kilichonipeleka pale kwanza kushukuru wale viongozi ambao tulishirikiana kwa pamoja kwenye uchaguzi ulioisha. Nao viongozi walifanya tukapata ushindi wa kishindo kwa asilimia 97.5. Baada ya kufika pale nikakuta wanatawanyika, waliponiona wakaingia ndani. Baada ya kuingia ndani ukumbini nikawasalimia, lakini baada ya salamu ningeona si vema kutowapa nauli, na nashangaa sana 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 kwamba mwandishi aliyeandika kwanza alipotosha umma. Kwanza alisema tulikuwa na mbunge, wakati mbunge siku hiyo hakuwepo, alikuwa kwenye msiba wa mjomba wake. Mimi nilienda mimi mwenyewe. Sasa ukitaka kuona Rorya, hebu angalia, nimeenda mwenyewe, wanapakazia kwamba tuko na mbunge. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi pale siwezi kukataa kwamba niliwapa nauli. Mimi nimechaguliwa 2022. Tangu nichaguliwe, viongozi wangu tunapokutana, iwe ni halmashauri, iwe ni kamati ya siasa, waga nawapa nauli. Na hiyo nauli waga tunachanga watu wawili tu pamoja na mbunge. Na ukiangalia historia au jiografia ya Rorya, Rorya ni kubwa. Unakuta wengine wanatoka kilomita 80. Sasa ukiangalia kilomita 80, usipompa nauli kwa kweli inakuwa ni vigumu. Lakini kuna kitu ambacho nataka niseme kwa umma. Shida kubwa ni ubunge. Wastaafu wanatembea na mbunge wao mfukoni hadharani. Ndio maana tulipochukua hatua mara ya kwanza sisi kama wilaya kuwapa honyo, baadaye mkoa nao ikawapa honyo, taifa nao ikawapa honyo. Bado baada ya onyo kuisha Februari, wamerudi tena kwa mbinu nyingine, walipewa onyo ya miezi 6, wasijihusishe na siasa. Kwa hiyo ndugu zangu, upinzani tulionao ni ndani ya chama. Hao stafu ndio wanatusumbua chama ndani ya wilaya ya Rorya, na hata kwenye uchaguzi walifanya juu chini kwamba tushindwe, lakini kwa kuwa tulikuwa na umoja pamoja na mbunge pamoja na viongozi hao waliokuwepo siku hiyo, walishindwa.
Walitengeneza mbinu chafu kwamba tushindwe ili ionekane kwamba sisi hatufai. Ndio wanatengeneza scenario mbaya kwa chama chetu na wanatugawa, wanaleta mambo ya ukanda, wanaleta mambo ya ukabila, wakati Rorya sisi hatuna ukabila, Tanzania haina ukabila. Na mimi kama mwenye ilani, katika ziara zangu zote ninapotembea ni kutangaza ilani, vitu ambavyo chama changu kimefanya. Lakini kwa kuwa chama kinajua kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa, hizi habari ambazo zimetupwa, viongozi wote wa chama wanajua, kwa sababu ni kitu ambacho kimeweka barani. Kwa hiyo ni vema, kwa sababu sisi hatuwezi kuchukua hatua kwa hao watu, hata tukiwaita hawezi kuja. Kwa hiyo mimi ningeliomba ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa wachukue hatua kwanza. Baada ya kuchaguliwa tu, tulishirikiana na mbunge kujenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya. Mpaka sasa hivi tumefikia hatua ya asilimia kama 80. Kilichobaki pale ni rangi na vigae tu. Lakini pia hii ofisi tunayojenga wanasema ni rushwa. Sasa nashindwa kuelewa mpaka ofisi ambayo tunajenga ambacho sio mali yangu binafsi, ni kitu ambacho kitasaidia chama changu, wanasema ni rushwa. Wanaona mazuri tunayofanya, ndio maana wanatufata. Hawakutegemea kwamba mazuri haya yangefanyika ndani ya wilaya ya Rorya. Kwa mfano, sisi ambayo tunasimamia ilani, Mama Samia anamwaga hela, sisi ni kuangalia kwamba zile hela zilizokuja zinafanya kazi vizuri. Sasa tunapofuatilia inakuwa ni shida kwao. Hao wamegeuza sehemu ya msiba ndio sehemu ya siasa, kitu ambacho si sawa, kwa sababu mtu ana majonzi, mtu ana huzuni, wewe unafika pale unageuza msiba kama siasa. Kwa hiyo hawa watu wamegeuza msiba kama ndo sehemu yao ya siasa na ndo sehemu yao tena ya kutoa matusi kwa viongozi walioko madarakani. Na sio sisi tu viongozi wa wilaya, wanatukana mpaka viongozi wa mkoa. Kwa mfano mwenyekiti wa mkoa wa chama mpaka ngazi ya juu, ni matusi tu. Neno langu kwa wastaafu ni kwamba chama kina macho, chama kinajua kila kitu. Naomba wachukuliwe hatua za kinidhamu, angalau itapunguza makali yao. Lakini tukienda hivi, kwa kweli wanatuchanganya sisi ambao tuko kwenye madaraka, na waamini kwamba sisi ni viongozi. Mimi niombe tu wanachama wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Rorya tuwapuuze hao, tujenge tu umoja, tuwe kitu kimoja, ili tutakapofika kwenye uchaguzi tuende kwa pamoja. Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa taifa, popote pale alipo, ajue kwamba mimi ndio msaidizi wake katika wilaya hii ya Rorya kwenye chama. Naomba niunge mkono, na mimi nitamuunga mkono kwa asilimia 100. Aniunge mkono kwa sababu hao watu wanaharibu chama na wameanza muda mrefu, si leo. Ndio maana chama kiliona wakaamua kuchukuliwa hatua. Hii hatua waliochukuliwa wanaona haitoshi, ningeomba waendelee kuchukuliwa hatua zaidi, kwa sababu wanakigawa chama. Sisi viongozi tulioko kwenye madaraka tumejiandaa kwenye uchaguzi utakaofanyika, lakini pia tuko pamoja. Tuko pamoja nikiwa na maana kwamba mimi kama mimi ambaye nina ilani na ilani nimeshikilia mkononi, kila mtu anaiona. Nitaendelea kushikilia ilani yangu na kufanya mazuri zaidi. Lakini pia niseme jambo, kama kuchangia nauli kwa viongozi wangu tunapokutana kwenye vikao ni kosa, naomba niombe tu nipate maelekezo kutoka uongozi wa mkoa kama ni dhambi au kama si dhambi, kwa sababu wakati amekuja makamu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Kinana, tulipokutana
Mstaafu.
Tulikuwa na viongozi zaidi ya 200, 300, lakini mimi niliyewezesha nauli ya kuja na kurudi. Tulipokutana na makamu juzi tu mzee Wasira, aliyetoa nauli ni mimi pamoja na mbunge, tukawaka nauli. Sasa kama ni dhambi, naomba maelekezo, niko tayari kupokea maelekezo.